Leo nataka tujifunze kuhusu kazi tatu za hekima katika maisha yako. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanapitia katika shida, wanapitia katika tabu, wanapitia katika huzuni, ni kwa sababu tu wamekosa hekima. Ila laiti wangepata hekima kwenye maisha yao, isingewasumbua wala isingewatesa. Kazi ya kwanza, hekima hujenga. Kwa hiyo hekima hufanya kazi ya kukujenga katika maisha yako. Hekima hufanya kazi ya kuboresha katika maisha yako. Huboresha kazi, huboresha katika mahusiano, hujenga katika mahusiano, hujenga katika biashara, hujenga katika kazi, hujenga katika shughuli zote ambazo unazifanya. Kwa hiyo mtu mwenye hekima hufanya kazi ya kujenga. Ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Mithali 14 mstari wa kwanza, mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo kinachojenga nyumba ni hekima. Kwa hiyo hekima inafanya kazi ya kujenga. Kazi ya pili ni kukulinda. Kwa hiyo kitu kinachoitwa hekima inafanya kazi ya kukulinda. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wameingia kwenye mitego, kuna watu wengi sana wameingia kwenye shida, kuna watu wengi sana wameingia kwenye matatizo, lakini unapokuwa na hekima moja moja, kazi ya hekima inakulinda, inakulinda katika maisha yako, inakulinda dhidi ya maadui zako. Kwa hiyo maadui zako wanapotaka kukupata wanashindwa kukupata, ni kwa sababu ndani yako ipo hekima. Ndio maana unahitaji hekima. Kazi ya tatu ni kukupa majibu sahihi ya kile jambo ambalo unalifanya. Kwa hiyo kuna watu wengi sana kwenye maisha yao wana maswali mengi sana. Wengine wanajiuliza, hivi ni kwa namna gani naweza nikafanikiwa kwenye maisha yangu? Wengine wanajiuliza, hivi ni kwa namna gani naweza nikaifanikisha familia yangu? Wengine wanajiuliza, ni kwa namna gani naweza nikapona? Lakini unapokuwa na hekima, hekima inakuonyesha majibu sahihi. Ndio maana mtu mwenye hekima hawezi kubabaika wala kuteseka, ni kwa sababu anayo majibu kwenye maisha yake. Je, unaona kuna jambo gani ambalo limekosekana hapo? Kama unaona kuna jambo limekosekana, basi unaweza uliongezea hapo ili tupate kulipitia na wakati ujao tupate kujifunza zaidi. Thank you sana na Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba. Thank you.